Bana, hii ni Zone Yetu Media, tuko bado kwenye dimba nje ya dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kupata mastori, kuongea kuhusu football na mashabiki mbalimbali ambao wamefanikiwa kufika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kusapoti mechi yao. Pembeni yangu hapa ninaye mamangu. Mamangu, kwanza shikamoo.
Maraba, ujambo?
Si jambo mwanao. Leo wananchi nyinyi ndio wenyeji.
Ndio.
Lakini kabla hujaanza kuongea nataka ujitambulishe ili watu wakufahamu.
Kwa jina naitwa Hadija Athmani au Mama Hajira, ukipenda Mama Faudhia, kutoka Mwananyamala kwa Manjunju.
So mama Yanga.
Mama Yanga lia lia.
Yanga?
Lia lia.
Yanga sasa hivi mpo katika kiwango bora sana. Timu nyingi zinaogopa kucheza na nyinyi. Unafikiri jambo hilo litawezesha leo mfanikiwe kuwafunga wapinzani wenu?
Yaani kwanza, jambo la kwanza mtani asijisaulishe. Hilo ndo la kwanza.
Tabulele.
Tabu ile la. Mtani leo tukimuonea huruma bao 4. Kwa sababu tumemuonea huruma kwa sababu kule kwao mambo yashaharibika.
Mkimuonea huruma?
Bao 4.
Ah, Mama Hajira.
Kwa kweli tukimuonea huruma bao 4 mtani. Jamani, tusapoti cha kwetu. Huku tunafanya biashara.
Vitamba madera ya mama.
Madera haya.
Sawa sawa. Jambo unafikiri jeuri hiyo ya kusema mtani atakufa nne ni jeuri gani inasababisha useme hivi?
Kwa sababu kikosi changu nakiamini. Kikosi changu hakiko vibaya, kikosi changu kiko vizuri. Kwa hiyo najiamini, lazima mtani afungwe.
Za ndani watu wanasema kina Pacome wana majeraha, Pacome au yao.
Tumecheza klabu bingwa, Pacome alishiriki na hakushiriki, lakini mpira ulipigwa kama kawaida.
Kweli.
Yao yuko pembeni, Pacome alikuwa pembeni. Lakini watu walipiga mpira. Mudathiri yao unamwachaje? Mzee wa kupiga simu.
Kweli.
Mzee wa kuchomekea Max unamwachaje?
Kweli.
Mwenye funguo yake mjini Azizi Ki.
Stefani
Yaani Yanga tuko vizuri. Si basi tu nani watubania goli letu.
Ingekuwa nusu finali sasa hivi.
Yaani tungekuwa mpaka ubingwa, sio nusu finali, ingekuwa ni timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania, kwa sababu Yanga haiko vibaya.
Kwa Yanga hii hapa hii.
Kwa Yanga hii tuko vizuri.
Wapinzani wenu Simba wanasema leo wana matarajio makubwa sana. Mnakufa.
Wangewapiga Mashujaa kwanza. Hapo ndo kutupiga simu.
Sasa Mama Hajira Mashujaa kaingiaje hapo?
Ndio anapo, unajua usikamie maji kwanza kabla hujavuka mto.
Kweli.
Sasa ile kwanza alikuwa na nguvu ya kusema nitazifunga timu zote. Mashujaa akamrudisha nyuma. Kwa hiyo EF naye yani tia maji tia maji. Kwa hiyo yani sisi leo akubali tu matokeo mtani. Pamoja timu wamepewa wazee, sasa wazee wasituangushe, wamepewa wazee lakini wasituangushe.
Sasa ndio nyinyi?
Wazee ndio sisi, lakini sasa tunataka ile timu iende. Sio wazee kwa wazee wakae pamoja, kwa sababu kule mambo yameharibika, watu watatiana bakola, waiachie. Hatutaki.
Hamtaki?
Hatutaki. Tunataka sisi ushindi.
Wazee wanakuwa na huruma, kwa hiyo wasije wakatia huruma.
Wazee wana huruma, usitie huruma. Tunataka sisi yani kama vile vile ilivyo. Mtani asijisaulishe.
Mama Hajira leo pale Master Gamondi unatamani safu ile ya ushambuliaji awapange akina nani? Yaani watu wanacheza watu kule mbele wafungaji wapangwe nani na nani?
Yaani kule mbele amwangalie kama Pacome anaumwa, asimchoshe kwa sababu wengine wapo.
Sawa sawa.
Maxi hayuko vibaya, Clement hayuko vibaya. Yaani wote hao wako vizuri. Hatuna shaka nao. Tumewaamini, tumewapa timu.
Yanga leo ndo mwenyeji katika mchezo huu. Lakini bado mimi binafsi naona mwitikio wenu sio mkubwa. Unawaambia nini mashabiki ambao wako nyumbani wasogee?
Yaani kwa kweli hamna mshabiki aliyobaki nyumbani, labda anasubiri muda tu.
Okay.
Kwa mshabiki kubaki nyumbani kwa dabi hii hakuna, kwa sababu tunajua tunakuja kulifanya.
Kwa leo mtaifanya Yanga Day.
Tena Yanga Day si mara moja, mara mbili yake au mara tatu. Mtani atulie.
Bana Mama Hajira, asante sana.
Usijali.
Na mimi nakutakia biashara njema kwenye madera haya ambayo unayauza. Bana, asante sana Mama Hajira. Huyo alikuwa Mama Hajira kutoka kule Mwananyamala. Tumeongea mawili matatu juu ya mapenzi yake juu ya Yanga, na amesema kwamba leo Simba wajiandae kupata tabu, na wazee ambao wamekabidhiwa mechi wasilete huruma, waendeleze pale pale kushona au kutonesha kwenye mshono. Hii ni Zone Yetu Media.